Naam, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Maashaira, kundi la maashaira liko na akida kweli za kikafiri, lakini hawakufurishwi. Hawakufurishwi kwa sababu na sio kundi lao tu wenyewe, Maashaira, Majahmia, Mu'tazila, hawa hawakufurishwi. Kwenye Jahmia kweli pako maneno ya masalaf, lakini inda tahqiq utakutana na wenyewe hawakufurishwi. Sawa. Sababu ni kwamba hizi kundi zote zinazojinasibisha kwenye Uislamu, kutoa chache kama Mashia, Mabatinia, na Mashia sio wote, marawafi wale ndio wanakufurishwa na Mabatinia kwa sababu ukafiri wao uko wazi sana. Hilo lizingatiwe. Hoja iko wapi? Kwa nini maashaira hawakufurishwi? Hoja niko nazo hapa hata ziko nyingi, lakini acha nichukue tu ndogo mbili ili tunakish vizuri. Tuanze na hoja ya kwanza. Inavyodhihirika maashaira, au tuchukue kwanza majahamia, kwa sababu maashaira wamechukua mambo mengi kwa Jahmia. Anasema al-Imam al-Dhahabi kwenye Siyar A'lam an-Nubala, al-Bukhari amesema, Imam al-Bukhari amesema nadhartu fi kalami al-yahud wan-nasara wal-majus fama ra'aytu ahadan adalla fi kufrihim min al-jahmiyya wa inni la astajhilu man la yukaffiruhum. Nimetazama maneno ya Mayahudi na Manaswara na Majusi, sikuona watu walipotea kama Majahmia, na mimi namuweka kwenye ujinga mtu ambaye hawakufurishi. Na Maashaira wako na akida ya Kijahamia. Sikia kisi kwenye tahqiqi ya Shuaib al-Arnaut anasema wa huwa min al-ghuluwi wal-ifrat alladhi la yuwafiquhu alayhi jumhuru ulama salafan wa khalafa. Sikia anasema hapa Imamu al-Bukhari kidogo amezidisha, kwa sababu hilo jambo wengi katika ulama wa zamani na wakati wake hawamuwafiq. Wa kaifa yahkumu bikufrihim thumma yarwi anhum, vipi Imamu al-Bukhari anakufurisha na yeye anapokea hadithi kutoka kwao? Wa yukhariju ahadithahum fi sahihihi alladhi intaqahu wa sharata fihi as-sihha, na anapokea hadithi zao kwenye kitabu chake ambacho amechagua hadithi safi kabisa akaweka sharti ya siha katika Siyar A'lam an-Nubala karatasi ya 456, juzu ya 12. Na hata Imamu Ahmad alikuwa yani maanake dalili najisegamiza hapa ni kuonyesha kwamba salaf na makhalaf, ulama alladhina lahum qadam sidiq hawakufurishi. Sawa, hawakufurishi. Na Imamu Ahmad alikuwa anasema mtu akisema Qur'ani imeumbwa ni kafiri, lakini kuna baadhi ya watu alikuwa wasalii na baadhi ya watu wengine anawasalia. Tainukuu hiyo neno baadaye kwa siku liandaa, naogopa audio si ndefu. Kwa hiyo kauli ya kwanza ni au hoja ya kwanza ni kwamba jumhur as-salaf, wengi katika masalaf walikuwa wanafarikisha baina ya mtu mwenye amesimamishiwa hoja na ambaye hakusimamishiwa hoja.
Na Sheikh Ibn Taymiyyah alizungumza sana kwenye Majmuu al-Fatawa, akasema falaisa li ahadin an yukaffira ahadan min almuslimin wa in akhtaa wa ghalita hatta tuqama alayhi alhujja watubayyana lahu almahajja, usimkufurishi mtu yeyote mpaka hata akikosea aje katika Uislamu mpaka umsimamishie hoja. Anasema tena waman thabata katika Majmuu al-Fatawa, waman thabata imanuhu biyaqin lam yazal dhalika anhu bishak, lam yazul dhalika anhu bishak, atakaye thibiti, man thabata imanuhu biyaqin, atakaye yule ambaye imani yake imethibiti kabisa, tuko na uhakika, lam yazul dhalika anhu bishak, hiyo imani haitatoka, bal la yazulu illa ba'da iqamati alhujja, haitoki mpaka tumsimamishie hoja, wa izalati shubha. Sasikia, wa izalati shubha, na kumuondolea shubha. Anza kwa na shubha ya kuto muhukumu, na shubha ziko nyingi, pako ya hujja, pako ya ujinga, pako ya kuelewa, pako Majmuu al-Fatawa juzu ya 12 karatasi ya 501.
Allah kuhifadhi Sheikhana Alfadil. Nimesikiliza audio yako hii. Nukta yetu sisi tuko katika Al-Ashaira ili tustafidi zaidi. Lakini katika audio ukawa umezungumzia kuhusikana na Al-Ashaira, ukaleta majahamia kuonyesha kwamba vile majahamia sio makafiri. Kwa kukuzania kheri nikajua labda umeteleza, ila nilipoendelea kuisikilia audio hadi mwisho, hakikatan unaonyesha kwamba jahamia hawakukufurishwa. Ukaleta kauli ya Imamu al-Bukhari ambayo inapatikana ndani ya kitabu Siyaru A'lami Nubala. Kama tunavyofahamu na huwa gisi tunavyosikia hata katika darsa zenu, Imam Dhahabi huwa ni mtu ambaye hufanya taaliki katika masala ambayo atakuwa yako na ghuluu kiasi fulani, lakini sawa na nilivyofahamu katika makta yako hii, kana kwamba vile Imam Dhahabi hakufanya taaliki yoyote kunako maneno ya Imamu al-Bukhari rahimahullah, lakini ukaleta maneno ya Sheikh Shuaib al-Arnaut, Allah mrehemu, mwanachuoni wa zama zetu bila shaka, zama za kina Sheikh al-Albani, Allah mrehemu, akafanya taaliki na kuonyesha kwamba hiyo ni ghuluu, kuonyesha kwamba vile Jahamia wanazuoni wa kabla Imamu al-Bukhari hakuna waliowakufurisha. Hadha qawlu fihi nadhar ya sheikhana, hii kauli haipo sawa, bal alhaqu ma'a al-imam, alhaqu ma'a al-imam al-Bukhari, yanayotudhihirikia ni kwamba haki iko pamoja na Imamu al-Bukhari. Wanazuoni wengi wamewakufurisha Jahamia. Hiyo kauli ya Imamu al-Bukhari rahmatullahi alayhi, kama gisi ulivyotambia, inapatikana kwenye aminuqi Imam Dhahabi kwenye Siyaru A'lami Nubala. Kadhalika ukiichunguza Imamu al-Bukhari amesema kwenye kitabu chake Khalqu Af'ali al-Ibad wa Raddu ala al-Jahmiyati wa Ashabi at-Ta'til. Nadhani si kitabu kipya kwenu, hicho mnakifahamu. Changu ni tahqiqi ya Fahd ibn Suleiman kwenye ukurasa wa 526 ndipo pako hiyo kauli. Imamu al-Bukhari kasema hiyo kauli. Haya, kadhalika tukichukua kitabu ambacho ni Aqidatu Raziyaini, na hii aqida sheikhana imeandikwa na waimamu wawili tena ambao hatuna nao shaka, Abu Hatim Razi pamoja na Abu Zur'at Razi. Abu Zur'at Razi wote walikufa mwaka wa 200 huko, Abu Hatim 277, Abu Zur'a 266. Kwenye hii aqida yao wanasema hivi, wa anna aljahamiyata kuffarun, kwamba majahamia ni makafiri. Alafu akakuja Sheikh Ubaidullahi Aljabiri akasharehesha hicho kitabu akakiita Takhilu Alainaini bisharhi aqidati Raziyaini, akasema hivi kwenye ukurasa wa 201, faljahamiyatu lam yauddaha a'immatu lislami min firaqi lmuslimina, Fahiya firqatun kafiratun. Jahamia wanazuoni wa Kiislamu hawakulihesabia kuwa ni katika makundi ya Kiislamu, nalo ni kundi la kikafiri. Tuchukue kitabu kingine ambacho ni Arradu ala Zanadiqati wal Jahamiya cha Imamu Ahmad ibn Hanbal, tahqiqi ya Daghash ibn Shubayb al-Ajami. Tukitizama kwenye ukurasa wa 316, Imamu Ahmad baada ya kuleta aqwali za Jahamia akasema hivi: fafi hadha bayanu kufri ljahamiya, kwa haya inabainika ukafiri wa majahamia. Haya, kadhalika tizama shekhana Imamu Uthman ibn Said ad-Darimi kwenye kitabu chake ya subhanallah kile Arraddu ala Bishri al-Marisi alipozungumzia babu lihtijaji fi ikfari ljahamiya, mlango wa kuleta hujja kunako kukufurisha majahamia. Kwa hiyo hawa ni wanazuoni kudama wa zamani ambao wamezungumzia kunako ukafiri wa majahamia. Hizo ni baadhi tu ya nukuu ambazo nimekupatia, nadhani nyingi unazifahamu kuliko sisi. Sasa sijui mpaka hapo tunasema aje majahamia aje tutasema kwamba ni Waislamu. Allah kubarikini. Labda tukimaliza ile jahamia tutapata urahisi wa kuogelea katika suala la Ashaira.
Naam, barakallahu fik, jazakallahu khair kwa ifada wa fi al-i'ada ifada, katika kurejelea pana faida. Kwa kweli umenukuu hizo kauli, jazakallahu khair, umefanya vizuri kupiga jicho tena kwenye kitabu, lakini labda mimi ndo sikufanya tafsili, ndo maana haukunielewa, nimezungumza jumla jumla, lakini wanapowakufurisha majahmia wanakusudia wale majahmia mahdha, wale wa asli, wale hasasa wale waanzilishi wa kabla ya Imam al-Bukhari, wale ambao walikuwa ni mazanadiqa munafiqun, waliingia katika Uislamu si kwa kuupenda bali kwa kutaka kuusambaratisha na kwa kuuchukia, ndio kwa nakusudiwa. Lakini kauli ambayo nimenukuu kwenye tahqiqi ya Shuaib al-Arnaut itakuwa ni israfu ya Shuaib al-Arnaut, itakuwa ni israfu, itakuwa sio yeye, ingawa israfu yake maana yake na support ala kulli hal. Wanakuwa kusudia wale maruat, wale majahmia wakati wa Imam al-Bukhari, wale maruat, wale maruati wale ambao ni Waislamu, wale ndio wanakusudiwa kwamba wale si makafiri. Na maneno ya Imamu Ahmad na ya Abu Hatim na Abu Zur'a Ar-Razi yanashikiliwa hivyo na jeki ambayo minukuu ya Ubaid al-Jabiri. Wa illa Abu Hatim na Abu Zur'a, unajua kama walimbidishaga Imamu al-Bukhari. Abu Hatim na Abu Zur'a walimbidisha Imamu al-Bukhari kama jinsi alivyoandika Imamu Adh-Dhahabi kwenye Siyar A'lam an-Nubala, akasema qadima Muhammad ibn Ismail ar-Rayya sanata 250 wa sami'a minhu abi wa Abu Zur'a وتركا حديثه عندما كتب إليهما محمد بن يحيى أنه أظهر عندهم بنيسابور أن لفظه بالقرآن مخلوق. Huyu ni Abdurrahman bin Abi Hatim, mtoto wa Abu Hatim. Anasema alipokuja kwenye kijiji chetu Imam al-Bukhari, baba yangu na Abu Zur'a walimsikia, wakasikia hadithi zake, wakachukua, wakaacha hadithi zake alipowaandikia Adh-Dhuhli kwamba Imam al-Bukhari ameleta bid'a, kwamba matamshi yangu ya Qur'ani yameumbwa. Sawa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Bali hata Abu Zur'a alikuwa anatia Sahihu Muslim dosari, alikuwa anatia Sahihu Muslim dosari Abu Zur'a. Ngoja tunukuu hapa chi kisa alikiandika Imam Dhahabi pia, anasema Naam, anasema Limamu Dhahabi kwenye Siyar A'lam Nubala eti ananukuu kwa Albardhai anasema amekuja mtu mmoja na Sahihi Muslim, fajaala yanzuru fihi. Abu Zura akawa anatizama kitabu cha Muslim, fa idha hadithun li Asbat ibn Nasr faqala ma abad hadha min as-sahih, akaona hadithi Asbat bin Nasr akasema hii hadithi anaiweka kwenye kitabu cha sahih. Thumma raa Qatan ibn Nusayr faqala li wa hadha atam, alipomuona Qatan akasema huyu ni zaidi. Wayarwi an Ahmad ibn Isa, wayarwi an Ahmad ibn Isa wa ashara ila lisanihi kaannahu yaqulu alkadhib, akasema anapokea kwa Ahmad ibn Isa, akaashiria kwenye ulimi wake. Huyu watu wa Masri katika wapokezi wengine walikuwa hawashaki kama ni muongo. Thumma qala, kisha akasema yuhadithu an amthali haula wa yatruku ibn Ajlan wa nudharaahu wa yutarriqu li ahli albid'a alaina. Anapokea hadithi kwa hao watu, anamwacha Ibn Ajlan na wengineo, anatuletea watu wa bid'a kwenye kitabu chake. Unaona Abu Zura huyo. Kwa hiyo hata Ubaid al-Jabiri alitahadharisha kitabu cha Sheikh Al-Abbad, Allah mrehemu Ubaid al-Jabiri ametahadharisha kitabu cha Sheikh Al-Abbad kile Rifqa ya Ahla Sunna. Kwa hiyo tukiwazania kheri watakuwa nakusudia ukafiri wa Jahmia wale mahdha, wa ila malengo ya kina Imam Ahmad na maneno ya masalaf mara nyingi wanakuwa wanakusudia wale majahmia mazanadiqa, wa ila maashaira wengi ni majahmia, itabidi wakufurisha. Walam yaqul bihi ahad fima alam, na sijui mtu alisubutu wakufurisha katika ulama wanajulikana maashaira jinsi ninavyojua mimi, na huenda maneno yangu ni makavu tu, acha nichukue dalili. Ibn Taymiyyah kwenye fatawa Majmuu al-Fatawa anasema al-ma'thur an as-salaf wal a'imma itlaq aqwal bitakfir al-jahmiyya al-mahdha alladhina yunkiruna as-sifat wa haqiqata qawlihim anna Allah la yatakallam wa la yura wa la yubayyin al-khalq wa la lahu ilm wa la qudra wa la sam wa la basar wa la haya bal al-Quran makhluq wa ahlul janna la yarawnahu kama la yarahu ahlun nar. Wanakusudia wale jahmia wale wa asli originali ambao wanakataa sifa za Allah, na uhakika wa kauli yao ni kwamba Allah hazungumzi, hatoonwa wala hayuko yani maanake hakuachana na viumbe wake, hana elimu, hana uwezo, hasikii, haoni, hana uhai, bali Qur'ani imeumbwa. Watu wa peponi hawatamuona Allah, watu wa motoni hawatamuona. Wa amthal hadhihi almaqalat, na maneno mengine. Kisha kaendelea anasema wa amma alkhawariju warawafidhu fa fi takfirihim niza' wa taraddudun an Ahmad wa ghairihi. Amma makhawarij na marafidha kwa kufurisha pako khilaf na pako maneno yamenukuliwa kwa Imam Ahmad kwa kufurisha na kuto kuwakufurisha. Kisha kaendelea akasema wa amma alqadariyatu alladhina yanfuna alkitabata walilma fakaffaruhum walamma yukaffiru man athbata alilm walam yuthbit khalq alaf'al. Ama makadiria wale wenye kupinga makadara, wenye kukataa kama Allah ameandika na Allah ana elimu ya makadara, Allah ameandika makadara na ana elimu ya makadara, anajua yatakayotokea, wakakufurishwa na wenyewe. Lakini hawakufurishwa wale ambao wamethibitisha kama Allah ana elimu, wakakataa kwamba Allah hakuumba makadara. Aya, akasema faslu alkhitab fi hadha albab bidhikri aslain. Anasema ukitaka kuelewa haya masala inabidi uzingatie asli mbili. An yu'lama anna al-kafira fi nafsi al-amr min ahli as-sala la yakunu illa munafiqa. Kwamba kafiri ambaye anasali Kafiri ambaye anasali anakuwa ni munafiq. Fa inna Allaha, akasema Allah alipomtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamshushia Qur'ani akahama Madina, watu walikuwa kundi mbili, wenye kumwamini na wenye kumkufuru, wenye kudhihirisha ukafiri wao na wanafiki wanaostahiki ukafiri. Wa idha kana kadhalika fa ahlu albid'a fihim almunafiqun azindiq fahadha kafir. Ikiwa ndivyo ilivyo, watu wa bid'a pako wale mazindiq makafiri. Wayakthur mithla hadha fi rafidha waljahmiya, sumesikia na hiyo kundi hilo ni wengi wao ni mashia na majahmia, yani hapendi Uislamu lakini ni zindiq, anataka kusambaratisha na iko na hiqd na chuki. Fa inna ruasaahum kanu munafiqina zanadiqa, so nasikia wale waanzilishi wa mashia na jahmia ni wanafiki mazanadiqa, chomoka katika Uislamu. Wa awwalu man ibtadaa ar-rafd kana munafiqa wakadhalika at-tahajjum, na mtu wa kwanza alianzishaga ushia alikuwa ni munafiq. Hivyo basi na mtu alianzishaga ujahmia alikuwa ni munafiki, apendi Uislamu. Kina Dirham, kina Ja'd bin Dirham walihukumiwa kile kipindi cha khilafa ya Umawiya, mwishoni mwishoni wachinjwa, wakachinjwa siku ya Eid, Sheikh. Kiongozi akasema mwenye atataka kuchinja kichwa chake achinje, mimi leo kichinja changu ni Ja'd bin Dirham, fa inna aslahu zandaqa wa nifaq, au asili yao ni mazindiq. Walihadha kana zanadiqa almunafiquna min alqaramita albatiniya almutafalsifa wa amthal. Akaendelea zungumza, acha nimalizie, yamiluna ila rafidha waljahmiya liqurbihim minhum. Ndio maana wale makaramita, wale ni kundi lingine wamekubaliana kulikufurisha, wakawa na mili kwenye jahmiya na kwenye rawafidha. Wa min ahli albid'a man yakunu fihi iman batinan wa dhahiran lakin fihi jahlun wa dhulmun hatta akhtaa ma akhtaa min as-sunnah. Lakini katika watu wa bid'a pako watu ambao wako na imani siri na dhahiri, maanake ni Muislamu na upenda Uislamu, lakini mjinga au ni muovu akakosea sunna, fahadha laysa bikafirin wala munafiq, huyo hawezi kuwa kafiri wala munafiq. Thumma qad yakunu minhu udwan wa dhulm yakunu bihi fasiqan au asiyan wa qad yakunu mukhtian mutaawilan maghfuran lahu khata'u. Na kuna wakati anaweza kuwa ni mtu ambaye yuko na uadui, yani wa sio Waislamu, uadui wa maovu, sawa. Anaweza kuwa ana uadui wa maovu akawa fasik au akawa mwenye kufanya maasi au akawa ni mwenye kukosea, lakini kwa ta'wil, kwa tafsiri. Wakad yakunu maa dhalika ma'ahu min al-iman wattaqwa ma yakunu ma'ahu min wilayati llahi biqadri imanihi wa taqwah. Na anaweza kawa ana imani ucha Mungu, huyo mtu wa bid'a huyo, ambao ukasababisha Allah tabaraka wataala akawa katika maauliya Allah. Huyu ni Sheikh al-Islam eh. Kisha akafika anasema al-aslu athani, asili ya pili ya kuwajua wa makafiri watu wa bid'a. Akazungumza maneno marefu, sitaki kuyachukua yote, lakini nichukue mwishoni mwishoni. Akasema katika baadhi ya yani kule vijijini pako Waislamu kile kipindi walichukua maqalati aljahmiya, lakini walikuwa wajui, hawana ilmu, ni wajinga. Wa maqalati aljahmiya hiya min hadha an-naw fa innaha jahdun lima huwa ar-rabb ta'ala alayhi. Ngoja tu nirudie ili ufahamu vizuri. Eti au nashaa bibadia baida lam tablughuhu sharai'u al-islam. Kuna watu ambao walikuwa na ukafiri, waliishi mbali ya vijiji vya Kiislamu, walikuwa hawajafikiwa na sheria za Kiislamu. Fahadha la yuhkam bikufrihi bijuhdi shay'in mimma anzala Allahu ala rasul idha lam ya'lam annahu unzila ala rasul. Hao hatutowakufurisha wanapopinga kitu ambacho mtume alikuja nacho, ikiwa kama hawajui hichi kitu mtume alikuja nacho. Yani wale watu wa Beduini wanakutana wamesilimu kwa njia za watu wa bid'a, wakapinga vitu ambavyo kwenye sheria ya Kiislamu Allah amteremsha mtume wake, wenyewe hawajui maskini. Anasema hawa hatutowakufurisha. Wa maqalati aljahmiya hiya min hadha an-naw fa innaha jahdun lima huwa rabb ta'ala alayhi wa lima anzala Allahu ala rasulih.
Anasema na akida za majahamia ziko kama hivi hivi, ni kupinga yale ambayo yanamstahiki Allah tabaraka wa taala, yale ambayo Allah amemshushia mtume wake, wanakuwa wamepinga, sawa. Lakini kuna wenye hauwezi kuwakufurisha kwa hiyo udhuru, lakini pia kuna wenye wanaweza kuwakufurisha ikiwa kwamba hiyo udhuru haipo. Ndio maana Imamu al-Bukhari akapokea hadithi zao, na ndio maana kina Shuaib al-Arnaut wakawa walisema hilo neno sawa, walikosoa kwa Imamu al-Bukhari, wakasema vipi atasema hivi Imamu al-Bukhari na yeye alipokea hadithi za majahamia? Hata Muslim alipokea hadithi za majahamia kama jinsi ilivyonukuu kwa Abu Zura, anamtia dosari. Hapo ndio penye kina Shuaib na wenyewe hawakufanya tafsil, panza pakachanganya, wallahu a'lam. Sawa. Unaomba dalili ya hizi asli tatu eti hiyo vigezo vitatu. Vigezo muhimu, vigezo vya kubidisha ni muhimu ndugu zangu, tuvijue vigezo. Wallahi kama tukujua vigezo jamani, mimi sijui atapona nani katika ulimwengu. Hapa mimi nisema vigezo vitatu vya mpaka kufikia kumbidiisha mtu au ukiona watu wanabidiishana hivi vigezo vitatu sina visahau. Talibul ilmu si visahau. Ni vitatu, sio vitatu tu, pako vingine, lakini hivi nimeona tunapenda kuvisahau sana. Kigezo cha kwanza ilikuwa kuwatazama washeikh wakubwa. Masala ya kiwepo ya kubidiishana, watizameni mashehe wakubwa wakubwa wale wana umri wameshazeeka katika ilmu, lakini watu wa sunna eti wale mashehe tunawakubali kifatwa, washakuwa kubwa, wameendelea kuwa katika elimu, katika ukubwa, wanatoa fatwa. Sasa dalili yake iko wapi? Dalili yake ziko sehemu nyingi, siwezi nikatoa dalili fasi yote. Yaani maana yake tu kama hizi dalili tatu na zingine au hivi vigezo ni kama ndo kauli ya wengi katika kibaru ulama kadima na haditha. Tazama wale washia wakubwa kiumri. Ameitaja Sheikh Suleiman Ruhaili kwenye kitabu chake Fiqh al-Fitan, alitaja njia 26 za kujikinga na fitna. Pakitokea fitna, watu kuchukiana, watu kuamana, watu kubidishana, watu kukufurishana, watu kujiripua, watu kuwekana kwenye uovu na ufisiki. Akaweka njia 26 za kujikinga na fitna usiingie. Shabab ndio alikuwa anakusudia. Hichi kitabu ni muhimu, nishakitolea darasa walillahi alhamdu, chote nikakimaliza, kipo hewani. Wallahi nakushaurini wanafunzi, mpaka mimi mwenyewe nasema hiki kitabu nastahili niwe nakirudilia kila siku, au basi kwa mwezi niwe nakipitia, lakini vitabu ni vingi. Anasema hivi katika al-aslu sadis min fiqhi al-fitan luzumu al-kibar wal-hadhar mimma yanfaridu bihi as-sighar, katika kujilinda na fitna, kujilazimisha na wakubwa na kuachana na mambo pekee ya vijana wameenda kinyume na wakubwa. Kisha kaendelea anabainisha, idha waqa'a al-ikhtilaf wala siyama fima yataallaqu bil-fitan falzam rikab al-akabir fi al-ilm was-sinni, pindi patakuwa khilaf sana sana kwenye mambo ya fitna, mambo ya fitna ya kuchukiana, kukufurishana, kubidishana, kutiana kwenye maasi, kuhamana, hiyo ndio fitna. Anasema falzam rikab al-akabir fi al-ilm was-sin, jihimize na kipandwa na msafara wa wakubwa. Wakubwa sio kielimu tu, wakubwa kielimu na kiumri. Wahdhar ma yanfaridu bihi sighar, jilinde na yale ambayo vijana wamechukua pekee wao kinyume na wazee. Fa inna fi shababi hidda tajalu bisahibiha ila alfitna, kwa sababu vijana wanakuwa wako na ukali na hasira ya haraka, yaani ile hasira ghafla tu asharipuka, ghafla ameingia kwenye fitna. Amma alulamau alkibar fahum kibarun fi ilmihim wa kibarun fi sinnihim, ama ulama wakubwa ni wakubwa kielimu, wakubwa kiumri. Wa ma ilmihim qad jarabu alhaya wankasarat fihim hiddatu shabab, pamoja na umri wao wameshajaribu maisha, wako na majaribio, Na ule ukali wa ujana umewaishia. Waghalabat alaihim alanas, unasikia, wakazidiwa na kwenda taratibu, hawakurupuki kama chafya. Fala yasduruna illa an ilmin alimuhu wa ra'yin ahkamuhu. Wakitaka kutoa kitu, wakitaka kusema kitu, wanasema kwa elimu, wanasema elimu na hikma, sio elimu tu sheikh. Wanasema kauli za masalaf, walisema watu wa bid'a na sawa, kauli za masalafu zipo, lakini sasa hikma nayo, fahum ala alilmi yasturun wa bilhikmati lilwaqi yafhamun walbaraka maahum. Sawa, anasema kwa elimu wanazungumza na kwa hikma ya mazingira wanafahamu, na baraka iko pamoja na hao. Kisha akatoa hadithi ya Ibn Abbas, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, albarakatu maa akabirikum, baraka iko pamoja na wakubwa zenu. Mnasema wakubwa, wanasema. Akaendelea kutoa dalili nyingi, hata kwenye maswahaba pakiwa pakitokea fitna ya mtume kufa, Umar akataka kuwakata watu vichwa kama ni watu wabaya mazanadika, wanasema mtume amekufa. Abubakar akaja akakataa, akamwambia Umar kaa pembeni. Wakafuata kauli ya Abubakar kwa sababu ni mzee, ni mkubwa kuliko Umar. Hiyo ni asli ya kwanza. Asli ya pili, kuwatazama wengi wako upande gani. Ina yenyewe kuna dalili tu nyingi. Tuchukue dalili tu moja ya Sheikh Maali Sheikh Saleh Ibn Abdul Aziz Ali Sheikh, Waziri al-Awqaf fi al-Mamlakati al-Arabia. Kasema maneno marefu, acha nikate ile audio sio ndefu. Akafikia kusema bal eti la yanbaghi bal la yajuzu at-tajasuru ala al-hukm bil bid'ah ala man lam yahkum alayhi ahlu al-ilm ar-rasikhuna fihi bi annahu mubtadi'. Haifai kukurupuka kumbidisha mtu ambaye wana wa elimu waliojikita hawajafanya hivyo, bali yuswaru ilayhim fima qalu wa fima taraku, bali twende pamoja na wana wa elimu wanaposema na wanapokaa kimya. Ukiona ulama wanakaa kimya, washe wa Burundi wanaogopana, washe wa Burundi wanachungulia maslahi. Niko naona meseji za ajabu Sheikh, wanachunguliana maslahi makundi makundi. Wewe ulama wakubwa Sheikh kiumri wakikaa kimya, wafate kwenye ukimya wao Sheikh. Waman hakama fahadha ijtihadun min, akijitokeza mmoja katika mashehe kweli ni washehe wakubwa akatoa hukumu fulani mtu wa bid'a, amejitahidi alhamdulillah. In kana min ahli alijtihad fahuwa lahu walakin la yutaba alayhi, ikiwa katika mashehe kweli ni jitihada yake, lakini msimfati, yani yu'dharu fihi, anapewa udhuru yule shekhe, lakin la yutaba alayhi, tumpe udhuru lakini tusimfati. Lianna tabaiyata mahalu shahid inma hiya lijumhur ahli alilm arrasikhina fihi, kwa sababu wanaofatwa ni wengi katika wana wa elimu waliojikita. Wa in kana min ghairi ahli alijtihad faqawluhu mardudun alayhi wa yusbihu ijtihadan fi ghairi mahallihi. Na ikiwa kwamba sasa sio mtu wa ijtihada, sio shehe, ni katika wale vijana wa jazba jazba, ndio kauli yake tunaipiga kwenye uso wake, wala ikubaliki. Hiyo ni dalili ya hilo jambo. Na hata Imam Ibn Taymiyyah amezungumza wakati walikuwa wanambidiisha Imam al-Bukhari, walimbidiisha Imam al-Bukhari Sheikh, watu wengi wakawa upande wa Dhuhli, akasema hii kaida nitainukuu, lakini haihitajiki hivi nishanukuu, unaona audio inazidi kuwa ndefu. Ama tatu, kitu cha tatu tuwe tunajihimiza sana katika masala ya kubidiisha. Tazama kama hakuna bifu baina ya wenye kubidiishana, hakuna kitu walikutana, hakuna kitu waliwahi kukutana. Maana mimi kuna kubidiisha kwingine mimi ushanifikia, unakutana watu walikuwa kwenye association moja wakagombanaga, watu walikuwa kwenye nini fulani wakagombana. Sasa unakutana watu wanafika wanapandia huko, kishapata tu ka dosari ka kitu fulani, mtu wa bidaa tumuhame. Kwa kweli mimi simkusudii mtu, lakini niko nazungumza hizi kawaida, wa ila haya mambo yanatokea sana katika sehemu tofauti. Ukitaka kumbidisha mtu kama uko shekhe na nini, inabidi utafute wenzako mkae chini mdiscuss, mnaona aje maslahi, anasema aje huyu mtu tumbidishe, tumtenge, anaweza kajirejea, anaweza akaumia, akatubia, akarejea. Yote ni mambo ya kutizama. Dalili ya hilo jambo amesema Imamu Dhahabi kwenye tarjuma ya Abi Nuaim na Abi Manda, Ibn Manda, walibidishana Sheikh nini fitna ya khalqi alquran, atalaffudhu bi bilqur'ani, kusema kama Qur'ani lafdhi bilqur'ani makhluq, matamshi yangu ya Qur'ani yameumbwa. Wakambidisha Imam al-Bukhari. Watu wote ambao hawana elimu au tuseme watu wenye wachache wa elimu na busara wakawa upande wa alimbidisha Bukhari, lakini ulama wakubwa wenye busara wakawa upande wa Imam al-Bukhari. Sasa hiyo fitna imeendelea hivyo mpaka wanafunzi, unajua fitna ikitokea baina ya mashehe kwenye wanafunzi inahama. Fitna ikahama mpaka kwa Abu Nuaim na Ibn Manda. Abu Nuaim akawa upande wa al-Bukhari, Ibn Manda akawa upande wa Adh-Dhuhli. Sasa Imamu Dhahabi ndio akatoa kaneno akasema, kalamu al-aqran ba'dhum fi ba'd la yu'ba'u bihi, maneno ya watu kwenye generation moja msimu natizama, la siyama idha lahalak annahu liadawa au limadhhabin au lihasadin. Hasa ukichunguza kama pako kwa uadui fulani au pako huyu kwenye mwenendo huyu na huyu kwenye mwenendo huyu wa kifiki anakusudia, au hasad, au pako chuki fulani, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, unaona. Wama yanju minhu illa man asama Allah, mwenye kuokoka katika hili jambo katika mashehe ni wachache ambao Allah amewalinda. Wama alimtu anna asran min al-a'sar salima ahluhu min dhalika siwa al-anbiya was-siddiqin, sijui kama kuna kipindi kiliwahi kupita mashehe hicho kipindi hawakuingiaga katika tatizo hili la kubidishana na kuamana kuchukiana, isipokuwa labda wakati wa manabii na siddiqin wa kweli, wakati kina Umar kina Abubakar. Anasema walau shi'tu la saradtu min dhalika kararis, na ningetaka kuzungumza kila kipindi ambacho ulama walitengana wakabidishana wakahamana kwa sababu ya sababu kama hizi, ningeandika vitabu virefu. Wallahu alam. Analijibu hili swali Sheikh Humud At-Tuwaijir. Mashaallah, swali zuri hili. Wallahi mashaallah. Wallahi wanafunzi wa elimu nafurahi, tunafidishana jamani, wallahi tunafidishana. Mtu asijiogope akiwa na jambo la elimu, turushieni. Sisi ni wanadamu, tunaweza kukosea, tuko tunajitahidi na malengo yetu ni kutaka tufanye jinsi Allah anavyoridhia na jinsi Mtume alivyofundisha. Lakini maneno ni mengi na elimu ni nyingi na kauli za ulama ni nyingi, tuko na baadhi na nyingi zimetufichama. Kwa hiyo tuendelee tunafidishana, tusiogopani. Cha muhimu kwa ikhlas, ndio cha muhimu, pasiwe jazba. Unaona, fasi pia utaona mwenzako ameteleza, msahihishe. Fasi utakuwa na swali uliza, pasi ushabiki inshallah. Sheikh Humud At-Tuwaijiri katika fatwa alikuwa anasharihisha Al-Hamawiya, wakamuuliza Sheikh Humud Tuwaijiri rahmatullahi alayhi, anajulikana katika mashekhe wa salaf, alikuwa po Riyadh ashakufa. Yeye na Albani walikuwa na mkokotano mara nyingi kwenye masaili ya kawaida kawaida, hata kwenye baadhi ya masaili ya akida, lakini Allah awahurumie na wasamehe kwenye kauli zao, wote ni maulama wetu wakubwa. Hal yasihu takfiru al-ashaira raghm wujud ulama fihim lawthatun min hadha al-madhhab, inajuzu kwa kufurisha maashaira na pako ndani ulama wako na virus ya madhehebu ya kiashaira? Anajibu as-sahih la yajuzu takfiru al-ashaira, sahihi haifai kuwakufurisha, bal hatta wala al-mu'tazila, bali sio maashaira tu, na wenye kuwazidi bid'a al-mu'tazila. Sheikh al-Islam yaqul, anasema Sheikh al-Islam anasema ajma'a al-ulama ala adami takfiri 73 firqa, walikubaliana ulama kutokufurisha zile kundi 73 Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam, wasataftariqu ummati ala 73 firqa, umati wangu tatofautiana kundi 73. Umma al-ijaba, umma wa Kiislamu ndio Mtume alikusudia sallallahu alaihi wasallam, kama kisi ulama walivyobainisha kundi 73. Kwa hiyo na hawa wanaingia katika hizi kundi, hiyo ndio dalili ya kwamba si makafiri. Wa innama alladhina kafarahum alulama min hadhihi at-tawaif khassa min al-mu'attila humul jahmiyyatu al-ghulatu alladhina qala Ibn al-Qayyim fihim, yani kaffarahum aktharu min 500. Walikubaliana ulama kutokufurisha. Ulama walikufurisha tu katika hizi kundi za bid'a Wale wapingaji Aljahmiya, tena wale wenye kuchupa mipaka. Ibn Qayyim akasema ulamaa 500 waliwakufurisha. Wadhakara juz'an minhum al-Imamu Lalakai rahimahullahu fi kitabihi Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunna, kazungumza ulama. Amma al-ashairatu fala yajuzu takfiruhum, maashaira yajuzu kuwakufurisha. Walam yaqul ahadun min al-ulama annahum kuffar, hajawahi kusubutu hata mmoja katika ulama kusema kama ni makafiri ama ashaira, bal hum aqrabu tawaif almuattila li ahli sunna, bali ndio kundi la karibu katika kundi zilizopinga sifa za Allah, karibu na ahli sunna. Naam, lakin la yani hadha hum ahlu bid'a, madhhabuhum madhhabu dalal, madhhab munharif khalafu fihi nusus alkitab wa sunna. Lakini hii sio maana kwamba sio kundi la bid'a, ni kundi la bid'a, kundi la upotovu. Madhehebu yao madhehebu imepinda. Kwa hiyo ndio kisi ilivyo. Na mtu mwingine ni nani hapa anasema Ibn Qayyim kwenye kitabu chake aliandika kwamba hawa ulama ni ambayo walikusudia 500 kwa kufurisha ni wale ambao waliishi nao katika Jahmiya al-ghulat, wale walichupa mipaka. Sheikh Al-Albani anasema Ibn Hazmi ni jahmiyun jald. Hivyo ndio anasema Sheikh Al-Albani, Ibn Hazmi ni jahmiyun jald. Mwanafunzi anamuuliza sasa, maana ni kafiri? Akafika anatoa mfano, akamwambia hivi unaweza ukamfananisha Ibn Hazmi na Ja'd Ibn Dirham ule alichinjwa siku ya Eid. Ya ayuha nnas, enyi watu, dhahu, chinjeni vichinjoni vya Eid, hakika mimi nataka kwenda kuchinja kichinjo changu cha Eid ambayo ni huyu jamaa Ja'd. Ambia Ja'd ni mtu alikuwa ni zindiq, anataka kubomoa Uislamu, lakini Ibn Hazm ni mtu alinusuru kitabu na sunna, lakini akakosea. Allahu a'lam.
Taaliki hiyo ambayo uliotupa, taaliki ambayo iko nafis jiddan, ikituonyesha pia kwamba majahmia wamegawanyika katika kundi mbili ambao ni qadari nani, tunaweza kusema jahmia ghulat, na tunaweza tukawaita pia majahmia ambayo itakosa ni nani mubtadia dalal, kama jinsi walivyowagawa wa qadaria. Na wakati mwingine inarejea huenda kwa washereheshaji wa vitabu, sijui inakuwa wanakuwa na malengo gani kuto kubainisha kitu kama hicho pale ambapo wanapokuwa wamesherehesha maneno ya mtunzi wa kitabu. Ukirejelea sharhu ya kitabu cha Sharhu Asli Sunna wa I'tiqadi Din cha Abdul Aziz Ar-Rajihi, Allah mrehemu, alipokuwa akisherehesha aqida ya maimamu hao wawili waliposema wa anna aljahmiyata kuffarun, kwenye sharhu yake akasema wa min aqidati ahli sunnati wal jamaa anna aljahmiyata kuffarun, na katika itikadi ya ahli sunnati wal jamaa kwamba majahmia ni makufar. Hakubainisha kama itakuwa ni jahmia au wa mwanzo, hiyo kundi ya kwanza, kama jinsi alivyobainisha kwenye Alqadaria mubtadia dalal, lakini kwenye nukta hii ya kuweza kubainisha hivyo yamaanisha. Na pia katika Nunia ya Ibn Qayyim rahimahullah alipozungumzia majahmia pale kwa yule ambaye aliyechinjwa, wamekusudia hao wa mwanzo. Allah akubarik. Na tunashukuru pia kwa faida hiyo. Na pia kwenye kauli hii ambayo iliyopokelewa kwa Ibn al-Mubarak, maana aliposema inna lanahki aqwala al-yahudi wan-nasara wala nastati'a an nahkiya aqwala al-jahmiya, maana hapa anakuwa amekusudia au wajahmia wa mwanzo, yani wale wa ghulat.
Maana ukitizama maneno haya ni maneno mazito. Ikiwa kwamba Mayahudi na Manasara watakuwa ni kuzungumzia na kunukuu maneno yao, lakini maneno ya Jahmia yasinukuliwi, unaona kwamba watu walikuwa ni wabaya zaidi. Yaani itakuwa ni wale wa mwanzo ambao waliokufurishwa, lakini hao wa mwisho au wa nyuma nyuma hawakukufurishwa. Tunashukuru sana.